Sana na tunahitaji sana kwa wakati huu katika maisha yetu. Hatuna shida kubwa ya amani, lakini tuna shida kubwa sana ya haki. Haki inahitajika sana katika maisha yetu, katika familia zetu, katika taasisi tunazotumikia, katika nchi na haki duniani kote. Sisi kama wachungaji na kutoa sauti ya kinabii kwenye madhabahu, kazi yetu tumeifanya, hatudaiwi. Tumehubiri habari ya haki na tunaomba haki itendeke, kwa sababu hapatakuwa na amani kama hakuna haki. No justice, no peace. Hakuna haki, hakuna amani. Na ukiona amani iko mahali, ni kazi kubwa ya haki iliyotangulia. Haki natengeneza amani, na tujitahidi kutenda haki katika familia zetu, katika mitaa tunayoishi, na katika maisha yetu ya kawaida, na katika nchi yetu tunayoipenda. Tutende haki ili amani iendelee kuwepo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wamekuja juzi juzi, wale ndio wanatamba watumalize sisi. Nataka kutamka, hamalizi mtu kwa jina la Yesu. Nasema hawamalizi watu kwa jina la Yesu. Tanzania, Mungu naye mtumikia ataniokoa na moto wako, e mfalme. La, la, kama ataniokoa niko tayari kuteketea, lakini siwezi kusujudia sanamu iliyowekwa. Ni mtu atakayeikana nafsi yake akasema ninatoka kwa Mungu na kwa Mungu nitarudi. Hao ndio Mungu atawatumia, sio wale watu waoga wakufa wale, sio wale watu wakisikia sauti nakimbia. Nataka nikwambie walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Sisi ndio Kushi wa leo, ndio Kushi wa leo. Hebu sema ndio, ndio. Nizungumze na mtu. Nizungumze na mtu. This nation is about to be used by God. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Ni heri kuwa bawaba nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Na taifa hili litatikiswa na nguvu za Mungu kupita kawaida. Nirudie tena. Taifa hili Tanzania litatikiswa na nguvu za Mungu za kupita kawaida. Mungu atawatumia wanaume na wanawake. Kila kilichotamaniwa na Kushi kitakuja miguuni pako kwa jina la Yesu. Kila ulichokitamani kitakuja miguuni kwako kwa jina la Yesu. Ila wako walinzi, hebu sema walinzi, wanaokulinda wewe ili usipenye. Walinzi wa kijini, walinzi wa kimizimu, walinzi wa kipepo. Kwenye ulimwengu wa roho ilishajulikana kabisa wewe ndiye. Yaani wewe ndiye, ilishajulikana wewe ndiye. Na ndio maana baada ya kujulikana unapigwa vita. Kabla hao wote hawajasema, hawajakuweko, sisi tupo. Kutokea kwa Hamu kuja kwa Kush mpaka sisi tupo. Baada ya Nuhu tu tupo. Wale wanaodai walikuweko hawakuweko, wamekuja juzi juzi. Wale ndio wanatamba watumalize sisi. Nataka kutamka, hamalizi mtu kwa jina la Yesu. Nasema hawamalizi watu kwa jina la Yesu. Tanzania na watu wake, Tanzania na mali asili yake vitakuwa salama mikononi mwa Yesu kwa jina la Yesu.